La Kigamboni, na tumsikilize hivi sasa.
Dar es Salaam oye! Ndugu zangu, kabla sijazungumza chochote, ninaomba nimkaribishe kwenu hapa mtu aliyetoa mchango mkubwa sana kwenye daraja hili, naye sio mwingine ni Dr. Dau. Dr. Dau, njoo wasalimu hapa.
Mheshimiwa John Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa mama yetu Janet Magufuli, mke wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa wote walikuwepo kwenye meza kuu, mabibi na mabwana. Mheshimiwa Rais, awali ya yote naomba nikushukuru sana kwa fursa hii ambayo umenipa, kwa sababu ukiangalia kwenye ratiba sikupangwa katika wazungumzaji na wala sikujiandaa kuzungumza, lakini kwa utashi wako na kwa kutambua mchango ambao tumeutoa, nashukuru sana kunipa fursa hii kusalimia wananchi. Mheshimiwa Rais, naomba nirejee yale aliyozungumza Injinia Mfugale kwamba ushiriki wa NSSF kwenye mradi huu ulianza mwaka 2002 tukiwa Mkuranga na Mheshimiwa Rais mstaafu wa awamu ya tatu Mheshimiwa Benjamin Mkapa wakati ana inaugurate hospitali ambayo sisi tulifadhili, na pale ndipo tukasema kwamba NSSF tunafikiria kujenga daraja la Kigamboni. Nashukuru sana kwamba na mimi leo nimebahatika kuwa miongoni mwa watu ambao wameshiriki kuhitimisha ndoto ambayo tangu wakati wa ukoloni ilikuwepo. Nimefurahi sana kuwa hapa na napenda niwatakie heri NSSF na pia Mheshimiwa Rais katika jitihada zako za kusaidia ujenzi wa nchi yetu. La mwisho, Mheshimiwa Rais, ukamilifu wa mradi huu wa daraja iwe ni changamoto kwa taasisi nyingine za umma na hususan wale wenzangu ambao tupo katika hifadhi ya jamii. Na kama alivyosema Mheshimiwa Naibu Waziri Mavunde kwamba tujielekeze uwekezaji wetu katika maeneo ambayo kwanza yatasaidia kuondoa kero za wananchi, lakini pili yatapatia kipato taasisi zetu, lakini pia itasaidia kukuza pato la taifa, kuleta ajira, kukuza pato la taifa na pia kusaidia au kusukuma maendeleo ya nchi yetu. Haya ndio mambo ambayo tunatakiwa tujielekeze na ndio mambo ambayo ni vyema tukashindana, kwa sababu Mheshimiwa Rais, wewe mwenyewe umekuwa mstari wa mbele kuhimiza kwamba katika kila jambo ambalo tunalifanya tumweke Mungu mbele, na haya ninayosema hata Mwenyezi Mungu amehimiza kwenye Qur'ani, anasema wa fi dhalika falyatanafasul mutanafisun, katika haya mambo ya kheri, haya mambo mazuri mazuri, basi washindane wenye kushindana. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana kwa kunipa fursa hii. Asante sana.